Murang'a, kwani wakazi wa kijiji cha Kihingo waliamkia habari za tanzia baada ya mwanamke mmoja kijijini humo kudaiwa kumuua mwanawe mwenye umri wa mwaka mmoja na kisha kumtumbukiza chooni. Saida Swaleh ana maelezo zaidi kuhusiana na hayo.
Ni unyama ulioanza usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Mwanamke huyo anadaiwa kumchukua mwanawe wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja unusu pamoja na shoka na kisha kuelekea kwenye choo kilichoko nje ya nyumba.
Kutana naye akiweka soka chini, nikamuuliza kwani mnafanya nini? Akaniambia ninyamaze. Nikatoka na mtoto kaelekea na huku chini.
Na kwa sababu Sara aliingiwa na wasiwasi, aliwachukua wanawe wa mama huyo wengine na kutoroka nao ili kiwewe kilichomshika mama yao kisiwapate wanawe wake wengine.
Tulifuatilia na damu tukampata mtoto kwa choo.
Wanakijiji wa kijiji hicho cha Kigetuini, kaunti ya Murang'a, walifika mahali hapo ili kujionea unyama uliogubika kijiji chao, wakijawa na mawazo chungu nzima.
Alikuwa anasema ye kama angezaa msichana angemua, akasema sababu ni kijana hawezi, hata aliambia daktari anaweza mpe. Sijui yenye iliendelea ndio auwe.
Sasa sisi kama watu wa hii kijiji tunashindwa na tunakemea hii kitendo.
Kwa sasa mwanamke huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha utawala cha Kigetuini na kutarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumanne kujibu mashtaka ya kumuua mwanawe. Saida Swaleh, Runinga Citizen.